Nyingine nzuri katika sekeseke za kimichezo, mimi ni Grace Milanzi. Weekend ilikuwa kubwa kwelikweli, weekend ilikuwa ndefu baada ya burudani ya soka kuweza kuendelea. Siku ya jana Simba akikipiga dhidi ya Galaxy FC na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Performance za wachezaji wao zimekuwa nzuri, mtu kama Inonga, mtu kama Shomari Kapombe, mtu kama Pascal Wawa, lakini pia pamoja na mwalimu wao Didier Gomes Da Rosa, jinsi ambavyo aliweza kukisuka kikosi chake na kuweza kuondoka na pointi tatu muhimu katika dimba la ugenini. Kipi sasa ambacho itaweza kufanikiwa katika dimba la nyumbani ambapo mchezo marudiano utapigwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa? Tusubiri na tuone kipi ambacho kitaweza kufanikiwa. Simba wataweza tena kuondoka na alama tatu muhimu kama walivyoweza kuzichukua katika dimba la ugenini. Tuendelee kusubiri na kuona kipi ambacho kitaweza kutokea. Lakini golikipa nambari 1 katika kikosi hicho cha Simba Sports Club, Aishi Salumu Manula, amezidi kuonyesha ubora wake pale kadiri siku zinavyozidi kwenda. Mpaka sasa hivi Aishi Salumu Manula ameweza kucheza mechi 12 na ana clean sheet 8 mpaka dakika hii. Kwa hiyo utaona jinsi gani Aishi Salumu Manula anavyozidi kufanya vizuri, na kuna tetesi ambazo zilisadikika kwamba zinaendelea kuendelea kwamba kuna vilabu kutoka huko Misri vinamhitaji Aishi Salumu Manula kutokana tu na kiwango chake ambacho anakifanya katika klabu ya Simba. Mpaka hapa ambapo Aishi ameweza kufikia, una uwezo ama unatamani ama una nia kwamba kusema kwamba yeye ndo goalkeeper nambari 1 nchini Tanzania kwa hiki ambacho anakifanya Aishi Salum Manula? Hilo ni kwako, lakini pia unaweza ukatuandikia kupitia katika channel yetu ya YouTube kwamba kweli Aishi Manula anastahili kuwa Tanzania 1. Kutoka huko timu zingine ambazo pia zinatuwakilisha kimataifa ni Biashara pamoja na Azam. Utaona Azam alishindwa kufanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani ambapo aliweza kusuluhu dhidi ya Pyramids. Kipi ambacho kitaenda kutokea huko ambapo Azam FC watakapoenda Misri? Lakini pia mbali na mchezo huo, Azam wanajiandaa vizuri kabisa na mchezo wao wa NBC Premier League ambapo watacheza dhidi ya Namungo. Lakini pia Biashara aliweza kufanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani, naye pia anajiandaa vizuri katika mchezo wake wa NBC Premier League ambapo mchezo wao ambao ulipaswa kucheza tarehe 19 ya mwezi wa 9 ya mwezi wa 10 dhidi ya Tanzania Prisons umeweza kusogezwa mbele mpaka tarehe 27 ndo wataweza kucheza na Tanzania Prisons. Tutoke huko kitaifa twende tukaangazie kimataifa ambapo siku hii ya leo EPL England Premier League inaweza kuendelea. Arsenal dhidi ya Crystal Palace leo hii wanaweza kucheza mchezo huo. Je, ni nani ambaye unaweza kumpa karata yako, Arsenal ama Crystal Palace? Lakini ukiachana na mchezo huo, mchezo mwingine ni Deportivo Alaves dhidi ya Real Betis. Nani pia unampa karata yako katika michezo hiyo miwili? Mimi ni Grace Milanzi, beki mshambuliaji, lakini nyuma kamera alikuwa director Ali.